Baba Loko, mambo vipi?
Baridi niambie.
Da, pole na mchezo.
Nashukuru.
Labda unazungumziaje mchezo wa leo sasa mmeweza kupoteza kwa magoli 3-1?
Mchezo kwetu sisi tulijipanga kuja kupata matokeo chanya. Haikujalisha kwamba tunacheza na timu gani, umeona. Na kama unavyojua utofauti wetu sisi na Yanga, Yanga alikuwa anahitaji point iweze kujikita zaidi kileleni. Sisi tunahitaji kutoka chini tuliko, umeona. So matarajio yetu yalikuwa inaweza kupata point 3, lakini tumepoteza kama ambavyo umeweza kuangalia. Sisi tumecheza mpira, wao wameweza kupata matokeo. Wametumia weakness zetu kuweza kutuadhibu, nafasi walizozitumia zote, walizozipata zote wameweza kuzitumia.
Mnashika nafasi ya 12 na mna pointi 30. Lakini katika mchezo mnaofuata mnacheza na Wekundu wa Msimbazi Simba.
Ndio.
Labda nini target yenu sasa, kwa sababu mnakwepa katika lile janga la kushuka daraja?
Mwisho wa mchezo huu ndo mwanzo wa maandalizi ya mchezo ambao unakuja. Tunajipanga kwenda kupambana tuweze kupata matokeo ambayo point ambazo zinaweza kutuboost kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nzuri zaidi, kwa sababu lengo lililobaki sasa hivi ni kuhakikisha Gwambina inasalia katika msimu ujao wa ligi kuu.
Ndio. Kwa Nonga, katika mchezo wa leo vijana wa Yanga wale wadogo mabeki walionekana kukugonga sana na ulijitahidi kwa muda wote dakika 90 kucheza. Kwanza unazungumziaje uwezo wao, lakini purukushani zao, kwa sababu wengi ni wadogo zako ambao umekuza nao kama wakina Ninja umecheza nao?
Mimi siwezi nikawazungumzia kwamba ni wachezaji wabaya, sio wachezaji wabaya, ni wachezaji wazuri, na nafikiri mimi Mwambusi nafikiri ndio atakayewapa maelekezo ya kwamba wanatakiwa nikabe vipi mimi, umeona eh? That's why ulikuwa unaona kila ambapo ninamiliki mpira hawawezi kukosekana mabeki wawili, umeona eh, kwa ajili ya kuweza kutibua mipango, kwa sababu Mwambusi mimi kanifundisha, ni mwalimu wangu, kwa hiyo anafahamu ni mzuri sehemu gani, anajua madhaifu yangu. Kwa hiyo nafikiri aliwapa maelekezo namna gani ambayo anaweza akacheza na mimi.
Ziaje matokeo ya leo kwanza mmepoteza
Tumepoteza ni sehemu ya mechi. Tulijipanga kuja kushinda, lakini wapinzani wametengeneza nafasi, wamezitumia, ndo football. Tunapokea matokeo vizuri.
labda tutegemee nini kwenye michezo inayofuata sasa kwa nyinyi kama Gwambina?
Tunarudi nyumbani kujipanga, tuna mechi ngumu pia, tuna mechi na Simba, kwa hiyo tunarudi nyumbani kujipanga. Tunaamini walimu wameona wapi tumekosea, kwa hiyo kila kitu kitakuwa sawa, tunawachia wao nini watarekebisha. Kwa hiyo naamini watu wa Gwambina wategemee tu mambo mazuri.
Target yako wewe kama mchezaji kuhakikisha unaisaidia timu yako, maana yake ipo katika nafasi ambayo inaweza kucheza playoff.
Ni kweli target kama mchezaji ni kupambana kuhakikisha timu inabaki ligi kuu.
Bwana, kila la heri.
Asante.